Wakiongozwa na washikadau mbalimbali ambao hii leo wamezindua mashindano ya mpira katika uga wa uwanja ndege na pia kuwahimiza vijana kujitolea kwa wingi ili kutoa damu na kuwasaidia wale walio na upungufu wa damu.
Naitwa Chiveli William. Tuko hapa katika uga wa uwanja ndege. Sisi ni vijana wa chama cha Ford Kenya. Tuko hapa kwa ushirikiano ndugu yetu Jamal ambaye ni wa Salama Bakery, ambaye yuko na hapa hivi na tournament ambaye inaendelea. Leo imekuwa siku ya launching na vile vile ameweza kuleta blood donation iko hapa, na kama vijana wa chama tumejitolea tukasema kwamba tutoe damu ndiposa tuweze kusaidia wenzetu ambao ni wagonjwa. Hatuna mambo mengi, tuko tu hapa kuendelea kusaidia ndugu yetu Jamal, tusimame naye. Final zitakuwa siku ya tarehe 31. Tunawakaribisha wote.
Kwa upendo wake kwa vijana kuanzisha tournament ya leo, na zaidi kuwakumbuka wagonjwa katika hospitali tofauti, kutuita sisi hapa tukaweze kutoa damu.
Aidha, daktari wa maabara ya damu Moses Wetaya amewahimiza watu kujitolea ili kutoa damu, huku akisema kuwa ni njia moja ya kutoa uchafu uliomo mwilini na pia ni njia moja ya kutoa damu ambayo imetumika kwa muda mrefu mwilini. Vilevile, si kila mtu anaruhusiwa kutoa damu ila wale waliohitimu miaka 18 hadi 65 na pia wenye uzani wa kilo 50 na kuendelea.
Naitwa Moses Wetaya, mhudumu wa afya hapa Bungoma County katika maabara ya damu. Kazi yetu tumepewa na Wizara ya Afya kuhakikisha wagonjwa ambao wanahitaji damu wamepata, na siku ya leo tunashukuru Salama Bakery ambao wamepanga siku ya leo tukuwe na blood donation ili kushawishi wale ambao wamejitolea kutoa damu kuhakikisha watu wetu ambao wanahitaji damu wamepata. Siku ya leo nashukuru kwa sababu tuko na ambao wamejitolea kuja kutoa damu kuhakikisha wenzetu wamepata nafuu, wako na matumaini ya kuishi tena.
Ingawaje hawajafikisha idadi wanayoihitaji kufikia sasa, lakini wana matumaini ifikapo Jumapili matakwa yao yatatimia, kwani idadi inayojitokeza kutoa damu ni ya kuridhisha. Ukosefu wa damu katika hospitali za humu nchini unasababishwa na magonjwa ya malaria, selimundu haswa kwa watoto, ugonjwa wa saratani, ajali za barabarani haswa wakati huu wa sherehe za Krismasi, vimetaja kama vyanzo vikuu vya ukosefu wa damu haswa kwa binadamu.
Bungoma County tumepewa target yetu ni 1,400 kwa mwezi. So wakati ukiangalia hivyo kwa siku tunahitaji kama pint 50. So target yetu kwa mwezi inakuwanga 1,400. Siku ya leo tunaendelea vizuri. Wale wa donors wamejitolea voluntary, wamejitolea tu kwa hiari yako, wanaendelea kuingia vizuri. So far so good, we are doing well. Kulingana na siku tunaendelea ku achieve our target. Na ukiona vile hao wenzetu wamekaa, hao wote wamekuja kutoa damu. So by the end of the day tutakuwa tumepata si ambayo siku tunahitaji. Na kulingana na kaunti yetu ambayo saa hizi tunashughulikia watu takriban 1,800,000. Unaona hiyo idadi ni mingi ambayo tunahitaji. Tunauliza wenzetu ambao wamepewa uzima na Mungu wajitolee wakuja watoe damu.
Kama ilivyo desturi yao kila mwisho wa mwaka, Kennedy Opata amesema kuwa watu kujitolea kutoa damu ili kusaidia wanaougua hospitalini ni njia moja kama wao viongozi wa taaluma mbalimbali kurudisha mkono kwa wakazi wa Bungoma na pia kukuza vipaji vya wachezaji chipukizi haswa wa kandanda.
Mimi ndio project manager wa Salama Super Cup. So every year, what we make sure before the end of the year, we do a tournament as we give back to the community, as we also remember him, in memory of him. And we always try to partner with different organizations or companies and find a way of giving back to the community. And one of the ways we do that is through blood donation, through feeding of sick kids na kadhalika, and also awarding talents.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Janet Okumu.